Wakaanza kuchallenge Uislamu. Baada ya kuchallenge Uislamu, wahubiri walikuja. Sasa Mkristo mmoja akauliza, mimi nasikia Waislamu wanasema inna dini indallahi alislam, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Je, nyinyi mnaweza kutolea andiko moja inasema ya kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo? Watu walikosa hata aya moja tu, aya moja tu walikosa. Watu wakaanza kuchallenge Uislamu. Baada ya kuchallenge Uislamu, wahubiri walikuja. Sasa Mkristo mmoja akauliza, mimi nasikia Waislamu wanasema inna dini indallahi alislam, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Je, nyinyi mnaweza kutolea andiko moja inasema ya kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo? Watu walikosa hata aya moja tu, aya moja tu walikosa. Watu walisilimu wakati watu watano mara moja, kwa sababu umeona huyu ni uongo unatembea, hii ni uongo umewekwa miguu utembee. Ndugu zangu Waislamu, ukienda kuangalia katika maandiko nyingi ya Ukristo, ama kitu iliyonitatiza mimi, nilisikia Wakristo wakisema sisi tunampenda Yesu, haleluya, Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wangu, haleluya, wanasema kitu kama hicho. Lakini ukienda Mathayo 1:1, kitabu kinasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahima. Sasa unapokiangalisha kitabu unakuta ni kitabu cha ukoo fulani. Lakini leo ukienda katika maktaba ukute kitabu kinaandikwa kitabu cha ukoo wa Gare. Kama wewe ni Borana hauna haja na hiyo kitabu ya Gare kwa sababu hiyo sio Gare. Ukute kitabu cha Wakikuyu hauna haja nayo kwa sababu hiki ni kitabu cha Wakikuyu. Lakini utakapokuta kitabu kinahusu makabila ya ile eneo unaishi, utakuwa na hamu ya kukisoma ili uweze kukitambua ni kitabu aina gani. Ukienda katika andiko ya Qurani, Suratu Baqara inasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salat wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Aya za Qurani zinasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu, wale walioamini yaliyoteremsha kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyoteremsha kabla yake. Hao ndio walio juu ya uongofu utokao kwa Mola wao, na hao ndio watakao faulu. Lakini ukirudi kwa hicho kitabu kingine kinasema ni kitabu cha ukoo fulani. Sasa wewe, ikiwa wewe ni Mkristo, uwe Mkikuyu au Myahudi au Mborana au Buruji, ujue kwamba unapata kitabu cha Myahudi, ukoo wa Yesu Kristo, na wewe sio Myahudi. Kwa hivyo utakuwa ni kama umepotesha njia. Lakini ikiwa utamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe utakuwa umeshika njia ambaye ni njia iliyonyooka. Kwa sababu gani? Allah anasema katika kitabu chake cha Qurani, Allah anasema ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa dahiyan ila Allahi biidhnin wa sirajan munira wa mubashshiril mu'minina bi anna Allahu min Allahi fadlan kabira wa la tuti'ul kafirin wal munafiqin wadda hadahum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakilan. Anamwambia yeye Muhammad, sisi tumekuteremsha uwe shahidi juu ya watu, wambashiran wa nadhira, na uwabashirie. Mnasikiza msiokuwa Waislamu? Wambashiran wa nadhira, Wambashiri almu'minina bianna Allahu min Allah, na waambie Waislamu ya kwamba iko nusra itokao kwa Mungu iko karibu kukuja, wa fadlan kabira, na fadhila kubwa sana. Kisha Allah anamwambia Nabii Muhammad, kwa sababu wakati unaofanya kazi ya dawa kuna watu watakupinga, kuna watu watasema umepotea, kuna watu watasema mdanganyifu. Allah anamwambia wala tutiyul kafirini wal munafiqin, usiwatii wakafiri na wanafiki. Wanafiki iko wengine katika Uislamu watakupinga katika kazi yako na kusema hii kazi unaofanya sio hivi, inaendanga hivi, inakuaga hivi. Mwenyezi Mungu anamtahadharisha Muhammad, anampa morali, anamwambia usiwatii makafiri na mnafiki, kwa sababu mnafiki hataki ila upotofu. Ndugu zangu Waafrika wenzangu, mjue ya kwamba dini ya haki ni Uislamu, na asiyetaka dini ya Uislamu ni sawa na mtu anayechukua jivu. Jivu mnaijua ile inatoka katika kuni, unairusha juu, kisha unaikimbilia uishike. Hakuna chochote utapata mle ndani ila upotofu tu ama hasara. Wala bila tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru sana Sheikh Abdulrahman. Huyu ni mojawapo wa watu ambao walikuwa sio Waislamu na wameingia ndani ya Uislamu na wakasahau hata kuna siku hawakuwa Waislamu, kwa sababu hata ukiambiwa kuna siku walikuwa si Muislamu, wallahi hauwezi amini. Lakini ni hivyo, wengine wetu kama mimi nilikuwa Mkristo, nimekuwa Mkristo mimi tena nilikuwa hatari. Nilikuwa nikiwaambia Waislamu, nikijaribu kuambia mimi nimesomea shule ya Kiislamu, vijana wa Kiislamu walikuwa wakiniambia, oh, wewe kuwa Muislamu fuate Muhammad. Mimi nawaambia kule, ai, siwezi kufuata Muhammadi. Muhammad aliumwa na nguruwe, ndiposa Waislamu hawakulagi nguruwe. Tena unawaambia kwa lugha ya nyumbani, Muhammad alumirwe ni nguruwe itina. Inna lillahi. Wallahi, vijana mimi walikuwa wanaogopa kunilingania, walikuwa wanaogopa kuongea na mimi. Maana mimi nawaambia endeni zenu nyinyi, kwanza mkulagi nguruwe kwa sababu iliuma mtume wenu na huku nyuma. Hivyo ndivyo, na ndivyo wanasema wengi kule downtown. Wanasema Waislamu hawakuli nguruwe kwa sababu nguruwe iliuma mtume wao. Waislamu ni kweli. Wallahi Uislamu unataka kufanyiwa kazi. Dawa inatakana kufanywa. Mimi niliogoka, Waislamu wakashangaa, vijana niliokuwa nao walishangaa, maana mimi nilikuwa mpingamizi mkubwa. Nawaambia ahi, Muhammad kwanza aliolewa na Khadija. Hii siwezi fuata mtume aliolewa na mwanamke. Shekhe, unaweza stamili hayo maneno kama wewe una imani ya kweli? Kama wewe Muislamu wa kweli, wewe utakuwa ukisema achana na hiyo garadha, achana na hiyo kafiri, amezidi. Lakini Uislamu ama Waislamu hatufalii kuchoka katika dawa. Inatakana hata mtu akiwa mpingamizi vipi, tuendelee kumlingania. Angalia Abu Jahal, Bwana Amr ibn Hisham ibn Mughira, Mtume alimuita Abu Jahal ama baba ya wajinga. Abu Jahal aya zinashuka Suratul Kamal, aya ya kwanza na ya pili zote zimeshuka kwa ajili ya Abu Jahal. Ama unafikiria ilishuka kwa ajili ya nani? Saa ya kiyama imekaribia, Allah anasema, na mwezi umepasuka mbele yao, na kila wakiletewa muujiza wanasema ni uchawi wa Muhammadi. Kwani nani alikuwa akisema Muhammadi ni mchawi? Ni bwana Abu Jahal. Na Abu Jahali alikuwa ni familia ya Mtume. Abu Jahali alipanga mpaka kumuua Mtume, anashiba shimo kubwa, akawa ameshiba shimo, kisha akamtuma kijana wake akamwambia, nenda mwambie Muhammad naumwa, akuje niangalie. Yule kijana anamkuta Muhammadi Amekaa kwake, akamwambia, "Ee Muhammadi, baba yetu anaumwa, anataka kukuona." Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka bio, anasema huenda leo Abu Jahali atasilimu, huenda leo Abu Jahali ataogoka, wacha niende nijue Abu Jahali ananitia nini. Mtume alipokuwa barabarani, Abu Jahali alipomwona kwa mbali anakuja, akakimbia akaingia ndani ya kitanda yake. Abu Jahali analala na ile jembe alikuwa akishiba nalo, amesahau ni mgonjwa, leo analala na jembe. Mtume alipokaribia lile shimo, Jibril alayhi salatu wasalam akataja mbingu saba, akamwekea Mtume kiganja cha mkono, akamweleza Muhammad, ye usipite hapa, hapa kuna shimo, pita hapo kando. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwepa lile shimo. Abu Jahali yuko kitandani pale, anaangalia, anachungulia kwa nyumba ya makuti, anamuona Muhammad anakwepa lile shimo. Abu Jahali anatoka mbio, anasema Muhammad, siko huko, mimi niko huku. Abu Jahali katika mbio zake akatumbukia katika shimo alilolishiba mwenyewe. Abu Jahali inasemekana alipoingia ndani ya lile shimo, kama lilikuwa fiti 10 lilibadilika likawa kama fiti 100, akawa ni kama yuazama kule ndani ya shimo. Abu Jahali anahangaika, yuko ndani ya shimo, anaona kifo. Abu Jahali anaanza kusema, Muhammad, mimi naangamia, Muhammad, niokoe, mimi naangamia huku. Inasemekana mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kwa Abu Jahal, hata hakuinama namna hii ili kumpatia Abu Jahali mkono, alisimama akaweka mkono wake namna hii. Abu Jahali akashika mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamtoa Abu Jahali ndani ya shimo. Mtume anamuuliza Abu Jahali, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu au la? Abu Jahali anamwambia Mtume, kama kuna wachawi wewe ndiyo baba yao. Kwa hivyo kama kuna matusi alipata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahali anamwambia, shimo nimelishima mwenyewe, leo nimeshiba shimo na lilikuwa sio ndefu hivyo, nimetumbukia limekuwa ndefu leo, alafu kataa wewe si mchawi, huu ni uchawi, wewe ndiye baba ya wachawi. Kwa hivyo Muhammad aliitwa majina. Wacha sasa hivi watu wanampatia sifa baya baya, na tusahau kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume ambaye anang'ara katika dunia sasa hivi. Jina Muhammadi ndilo jina liko na watu wengi zaidi duniani. Sasa hivi ukiangalia katika YouTube yetu ama ukiangalia katika mitandao, wanaosilimu wengi, kila anayesilimu anasema aitwe Muhammad. Ukimuuliza unapenda uitwe nani, anasema Muhammad. Kila anayesilimu, jina Muhammad limekuwa na watu wengi zaidi duniani. Ndio unasikia Allah anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinul haq liyudhhirahu ala dini kullihi. Ataijalia hii dini, amemleta mja wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki, na ataijalia ishinde dini zote, japokuwa wenye kuchukia watachukia, japokuwa washirikina watachukia, japokuwa makafiri watachukia, Uislamu utabaki kuwa juu. Nauliza, kuna mtu angependa kuwa Muislamu? Pengine wewe si Muislamu, lakini ungependa kuwa Muislamu. Kunaye? Kuna mtu ambaye angependa kusilimu siku ya leo? Kuna mtu ambaye yuko hapa si Muislamu angependa kuwa Muislamu? Ukristo si dini bana, sisi wenyewe tulikuwa huko. Hakuna. Hakuna. Kuna mtu angependa kuwa Muislamu? Kunaye hata mmoja? Kuna Mkristo yuko hapa? Pengine ako na swali kabla tufunge mkutano. Kunaye? Hebu nione mara ya mwisho mkono wa Waislamu. Kesho inshallah ndio natarajia kupata wachungaji, Mungu akipenda.